Naondoka na mpira sasa Bakari Hassan apiga mpira mrefu juu kule kati, unanyakwa na Mwinyi Ureji. Tendewa makosa Jafar Khatib. Nazuia mpira na kwa mkubwa Suleiman na uwai. Pelekwa mpira juu ule. Rashid geuka. Madaga napiga mpira mrefu juu kwa Salim Nia, naingia Salim Nia, Salim Nia! Salim Nia anakwenda kulifungua lango la Mafunzo ambalo lilikuwa limefungwa lakini tayari limeshafunguka. Pasi nzuri kabisa ambayo imepigwa na Omar Khatib Madaga, team captain wa timu hii ya Selem View. Amekubali kutangulia wajela jela wa Zanzibar. Kalia mpira ule likwenda moja kwa moja Salim Nia, kazi nzuri kwelikweli. Tuangalie kama mambo yatakuwa hivi hivi au yatabadilika. Umepigwa mpira mzuri ile pale kwa Abdulaziz Amer, ya nane kule Abdul, kuna mtu na uache mpira utoke. Abu Ali Gasco Yobo jaribu kupiga mpira mrefu ile pale kwa Abdulaziz Amer, mwenza kule amefungua, gonga kichwa kona. Hakuna kuchongwa mpira huu na Rashid Yala mjano ndani kule, nyakamlinda mlango kwenye mikono yake Shomar Mbwana. Baruk Ali piga pasi ile pale, amejitangulizia Bakari Hassan, kona. Mambo yatakuwa vipi? Mambo yatakwenda vipi? Jazo ndani kule, ndosho mpira juu. Omar Khatib Madagando ambaye anakwenda kuanza mpira huu, Msaka napiga lakini kwa mwepesi kwa mlinda mlango na unyaka kwa uzuri hapa. Apigwa mpira mrefu juu. Ameshapigwa mpira juu, mpira wa dhambu huu umejitangulizia lakini umetoka nje. Mchezaji wa zamani wa timu ya Kwahani, lakini pia aliwahi kuwa katika ulezi wa timu ya Ajax chini ya kocha Makelele. Amur Bai apiga mpira mrefu pale kwa Suleiman, lakini ameshatokea mlinda mlango na ameshaunyaka mpira huu, anaanza haraka haraka. Muhammad wanaotupa mpira bado Dudu Amur Bai tulio pasi ile pale, Abdul Aziz weka ndani kule, wanasawazisha vijana wa Mafunzo hawa. Uliwekwa mpira wa chini chini na Abdul Aziz Amer. Muhammad Saud Fum akaenda kuunganisha mpira ule. Hesabu zimekaa vizuri, hatujajua zitakaa vizuri zaidi au mambo yatakuwaje, lakini Suleiman naingia ndani kule, Suleiman toa mpira nje juu ya dimba, mpira upo kwa Abu Ali, penyeza pasi ile, Baruk Ali napiga mpira mrefu juu kwa Abdul Aziz Amer, jeza majano ndani kule, yeye na Abdul Bakari penyeza mpira juu juu, yuko chini Salim Nia akawa anamlalamikia mwamuzi wa mchezo huu, lakini mwamuzi akamwambia ile ni nyepesi, siwezi ku. Shomari Mbwana Mnyamani Hakuna kurusha mpira Salim. Ondosha juu juu. Katika eneo lao la hatari, hatutaki kuona mpira huu. Msaka anachelewa. Haya, wanakwenda Rashid. Counter attack hii inafanywa na timu hii ya Mafunzo. Rashid. Rashid Abdalla. Rashid! Zanzibar. Meshaanza kona fupi Rashid. Ahmed Maulid. Ahmed Nyaka mlinda mlango. Shekwa mpira vizuri na Filipo Sadiki cheza ndani kule, piga kichwa kutoka nje.
Mwamuzi msaidizi
Shekwa mpira vizuri na Filipo Sadiki cheza ndani kule, piga kichwa kutoka nje.
Mohamed Simba Hamis ameonyesha.
Suleiman Gaska weka cross ndani kule. Suleiman. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mwamuzi Yunus Kombo Haji. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Mimi ni Ahmed Mohamed. Dakika 45 za kipindi cha pili zinakwenda kutimwa vumbi hapa. Mambo hadi sasa hivi ni 1-1. Selem View 1, Mafunzo 1 tu. Angalie basi kwa kipindi hiki mambo yatakwenda vipi au yatakuwa ni ya namna gani? Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tutakwenda kumaliza nusu hii ya pili kwa pamoja. Mpira wanao Selem View na kwa mpira mrefu kajeza maji ndani kule, gonga kichwa, bado katika eneo lao la hatari. Rashid Mohamed, Salim Abu Ali tena cheza cross ndani, ambao ulikuwa umeshajenga kibanda kwa Rashid Abdul, jaza maji ndani yale, tenda makosa. Fanid Mohamed, Suleiman Sharif Dudu peza pa naambiwa umeotea. Idrisa kona ya kwanza kipindi cha pili, cheza moja ndani kule, gongo kichwa, anatoka nje moja kwa moja, gongo kichwa, nafasi Rashid nataka kupiga lakini mpira ukakatika ule. Maisha ndo kona fupi, Ahmed Maulid, Rashid meshaingia ndani ya box, Rashid ya kabla mlango. Soka hili apiga mpira mrefu kwa Rashid, tokea bila mlango na unyaka. Rashid toa pasi kwa Abdul pembeni huku, ajaza majaro ndani kule, anatoka nje. Maelekezo mawili matatu anayapokea Khamis Abdurrahman. Mlango anaweka mpira kwenye himaya yake na cheza ndani kule, Muhammad Umar Yubo penza pasi ile pale na Ahmed Maulid kwa Rashid, ameshangilia na boksi nyakabila mlango nzuri kabisa, fanya kazi nzuri kabisa. Amepewa tena Abdul, ameshangilia na boksi yake na ameshaotea. Ya mwisho mitano, mabadiliko kwa upande wa timu hii ya nafasi yake inachukuliwa na mabadiliko kwa upande wa timu ya Selem View. Wakwenda kupigwa mpira juu na Jafar, mpira unakwenda moja kwa moja kwenye mikono ya mlinda mlango, na kwa mpira mwepesi. Amepewa mpira, taka kumpiga mtu kikoi, imekataliwa. Ali sasa Osha mpira kwa Rashid, ameshaingia ndani ya box Rashid na 18 Mohamed Ageuka. Nafanya nini? Rashid toa pasi ile tamu. Moja ndani. Suleiman meshaingia 18, weka mpira ule. Yakabinda mlango kwa uzuri kweli. Kwenda kutenda makosa Rashid Mohamed. Hatujui kama ataweza kuendelea na mpira na anapewa kadi nyekundu. Kadi nyekundu inatolewa kwa Abu Ali. Ilikuwa naona ishara kwamba itakwenda kutolewa kadi nyekundu kwa namna alivyocheza. Hatujajua dakika za nyongeza nazo zitakuja ku. Namuona Ali anapiga mpira ule pale, yakabinda mlango kwenye mkono wake kwa uzuri.
Dakika
Moja ya washambuliaji hatari kweli kweli. Ali punyuza pasi ile cha cross chini chini, Abdul nakimbilia mpira, Rashid Mohamed ametoa pasi, Suleiman anakuja ndani kule, hakuna mtu na unyaka. Ameonekana Suleiman amekaa kwenye mguu mpira huu na amepeleka juu. Abdul toa pasi ile, napiga mpira mrefu kwa Suleiman Muhammad, napiga mpira mrefu ndani huku, ndio kwenye eneo la hatari, bado upo, mpira umeondoshwa tena. Namuona Jaku Juma Jaku, mmoja mchezaji mkongwe pia kwa timu hii ya, anatoka Khamis Nasor huyu Ali. Haya, ndani ya box kule kwa mpira ule pale, kona. Tuangalie kona, mambo yatakuwa vipi? Jaza bajaro ndani kule, gonga kichwa, ondoshwa mpira kwa timu zote mbili. Jaza ndani kule, Jaro ondoshwa. Na dakika 90 za mchezo huu zimekamilika. Zimekamilika, mchezo huu ukiwa ni dume kweli kweli. Mafunzo 1, Selem View 1.
Tarehe 26 mwezi wa pili kwa kuzikutanisha timu mbalimbali
Mabao yote yamefungwa kipindi cha kwanza, bao kwa upande wa timu la Selem View ikifungwa na Salim Nia, lakini kwa upande wa timu ya Mafunzo bao likifungwa na Muhammad Sudi Fum ambaye amesajiliwa dirisha dogo kwa msimu huu wa mwaka wa 2021 2022.
ya kisiwani na katika uwanja wa Gombani upande wa uso kwa uso dhidi ya Mlandoto na mchezo kati ya Wamiani dhidi ya Malindi